Kwa kuanzia kwanza, amezungumza vitu vingi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza yeye kama Mo Dewji ni swala la numbers, unasema figures, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi kila akizungumza atazungumza kuhusiana na kiwango cha fedha ambacho amekitumia, kiwango cha fedha ambacho amekitumia. Ukisikia haya mazungumzo na kile ambacho kinaendelea, unadhani pengine hii ni red flag kwa upande wa klabu ya soka Simba na wanachama wake kwamba wanapaswa kujitathmini na kujiuliza mara mbili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu amekuwa akitoa fedha hata nje ya utaratibu. Sasa swali linakuja, kwa nini fedha zitoke nje ya utaratibu kama klabu ya soka Simba tayari wana utaratibu ambao wamekwisha kukubaliana? Kwako hii unaipokea vipi? Ama ukitazama Simba hawana utaratibu wa moja kwa moja ambao ungetosheleza kumfanya Mohamed Dewji atoe fedha yake, lakini pia kuifanya Simba iendelee katika mlolongo ambao wamejiwekea wao.
Unajua kuna kitu kimoja kinahitaji zaidi ufafanuzi pia, kwamba kwenye hiyo pesa ambayo alikuwa anatoa pesa ya ziada ilikuwa ni makubaliano ambayo kwenye msingi gani? Ukiwa unatoa kitu cha ziada manake kuna makubaliano ambayo mmefanya. Kwa hiyo makubaliano ndio tunataka tuyajue kwamba walikubaliana na viongozi wa Simba kwamba atoe fedha ya ziada ama ilikuwa ni maamuzi yake tu yeye mwenyewe kutoa kama sehemu ya kuisaidia klabu ya Simba. Kama alitoa mwenyewe kama sehemu ya kuisaidia klabu ya Simba, hamna haja ya kuwaambia watu kwamba nimetoa pesa ya ziada. Kama alitoa kwa makubaliano ya kwamba tunatoa hii pesa kwa sababu hii na hii na hii, kuna haja pia ya kutueleza kwamba hiyo pesa ilitumika kwenye kitu gani na kitu gani na kitu gani. Amesema ametumia zaidi ya bilioni 87.
7, yeah.
Ni pesa nyingi sana. Yaani maana yake ni mara nne ya pesa ambayo amewekeza kwenye klabu ya Simba, sio? Kwa hiyo kama ametoa pesa nyingi kiasi hicho, inabidi atoe pia maelezo ya hiyo pesa aliitoa ikatumika kwenye nini na nini na nini na nini, kama ni mishahara ni nini na nini na nini, yaani vile vitu vyote ambavyo vimetumika, then atuambie ilikuwa ni kwa nini aliamua kutoa hiyo pesa, na kwa nini aliamua kutoa hiyo pesa, na baada ya kuitoa hiyo pesa yeye anaachieve nini.
Yes.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo statement yake imenyooka, lakini bado ina maswali. Kuna vitu vingi ambavyo anapaswa kutueleza zaidi kwamba hiyo pesa aliitoa kwa makubaliano ya aina gani na ni kwa nini hiyo pesa ilitoka kwenye mfumo huo, kwa sababu unapokuja kuwekeza unahitaji kupata return. Sasa kama unatoa tu pesa, unatoa tu pesa, unatoa tu pesa, hupati return, hupati faida, maana yake ni kwamba hiyo kazi unaifanya ni hasara. Yaani maana yake uwekezaji wa Mo ndani ya Simba ni hasara, ama kwa kifupi ni kwamba kuiendesha Simba ni hasara. Ndio kitu ambacho kinaonekana hivyo kwenye maelezo ya Mo Dewji kwa namna ambavyo ameeleza pale, ameeleza kwenye video yake fupi ambayo amepost kwenye mtandao wake wa Instagram. Lakini pia kwa nini nasema hiyo pesa inatakiwa kutolewa maelekezo? Tunataka pia tukujua nini ambacho uongozi wa Simba uliopo madarakani ambao umechaguliwa na wanachama umekifanya tangu umeingia madarakani.
Okay.
Yes, kwa sababu kwenye hiyo pesa bilioni 87, ujue hapo hiyo ni pesa ambayo imetoka kwenye mfuko wa Mo Dewji.
Yeah, okay. Yes.
Unajua hicho kitu? Yaani sio pesa ambayo imetoka kwenye mifuko ya Simba. Yaani ni pesa ambayo imetoka kwenye mfuko wake. Sasa tunataka pia kujua kwa wakati huu ambao Mo anaspend hizo bilioni 87, fedha ambayo inaingia Simba kama pesa ya matangazo, kama pesa kwa maana ya watu haki za matangazo, pesa ambayo inaingia kwa wadhamini tofauti tofauti, inafanya shughuli gani ndani ya Simba? Kwa sababu ndani hiyo miaka ambayo Mo amespend bilioni 87, ina maana hata Simba imeingiza zaidi ya bilioni 7 8 hivi kwenye masuala ya nini? Ya hizo haki za matangazo, kwa maana kwenye zile TV rights na nini, matangazo madogo madogo na vitu kama hivyo. Kwamba Simba imeingiza shilingi ngapi na hizo pesa zilikuwa zinatumika kwenye kitu gani? Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa tunahitaji kupata statement ambayo imenyoka. Isije ikawa Mo Dewji anatudanganya hapa, alafu sisi tunakaa tu kwa sababu tunamsikiliza yeye mtu mmoja. Tunasikia upande wa Simba wao wanazungumza nini? Yule ni tajiri, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na ndio mwekezaji kwenye klabu ya Simba. Anaweza kutupa statistiki za uongo tukaziamini, kumbe kuna statistiki za kweli ambazo viongozi wa Simba wana uwezo wa kuzitoa na tukazielewa. Kwa hiyo tunasubiri pia Murtaza Mangungu naye atupe mchakato wake tangu ameingia madarakani, Simba imeingiza shilingi ngapi kwenye upande wa haki za matangazo, lakini pia na wadhamini mbalimbali ambao wameingia kwenye klabu ya Simba kwa kipindi chote ambacho yeye amekuwa madarakani, ili tuone sasa hiyo pesa ambayo imeingia ni kiasi gani, lakini pia Mangungu pia atueleze hiyo pesa imetumika kwenye mpango, kwenye vitu gani na vitu gani na vitu gani, na pesa ya Mo Dewji ilikuwa inaingia kwenye vitu gani na vitu gani na vitu gani, ili tuweze kufanya sasa comparison Kwamba je, ni kweli Simba hii inaendeshwa kihasara au ni nini ambacho kinatokea, au mashiko ya Mo Dewji malalamiko yake yako wapi? Kwa sababu mimi kimsingi amezungumza Mo Dewji vitu vingi sana, lakini sijaona hoja yake ya msingi imesimama kwenye kitu gani.
Gani?
Umeelewa? Kwamba wewe sasa hiyo pesa unatoa ya ziada unataka urudishiwe ama hutaki kurudishiwa? Au pia kwenye hiyo pesa ambayo imeingia ulitoa kwenye makubaliano gani? Umetoa tu kama sadaka au umetoa kama nini? Tunataka pia kujua. Kwa sababu mimi Musa nikikupa wewe 10,000 sasa hivi,
Yes. Lazima nijue kwa nini unanipa. Na makubaliano baada ya kunipa nini kinafuata?
kwa nini unanipa hiyo Lakini pia mimi lazima nijue hii pesa nakupa kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Na achieve nini kwako? Umenielewa? Lakini Mo Dewji inabidi pia ajue kwamba klabu ya Simba inamtangazia biashara zake.
Yes.